Wagonjwa wa figo kutoka kaunti ya Laikipia wameweza kupata afueni baada ya kituo cha huduma za figo kuweza kuwa ikizinduliwa katika hospitali kuu ya mafunzo ya Nyahururu. Sasa matibabu yakiendelea kurahisishwa, kwani wagonjwa hawa hawatakuwa wakienda kutafuta matibabu katika kaunti ama katika maeneo jirani. Na habari hii tumeweza kuwa tukiandaliwa na Laban Muhinda kutoka kaunti hii.
Wagonjwa wanaotafuta huduma za figo kaunti ya Laikipia wana kila cha kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kufungua rasmi kitengo hicho katika hospitali kuu ya mafunzo ya Nyahururu. Kitengo hiki chenye vitanda 10 vya matibabu kitaweza kurahisisha huduma hii ambapo hapo awali wagonjwa wengi walazimika kutafuta huduma hii muhimu katika kaunti jirani.
Leo, siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufungua the renal unit ya kufanyia watu wetu dialysis, na hapa unit yetu ile tumefungua hapa Nyahururu ni kando na zile zingine zote za hii eneo yetu ya Mount Kenya, ni kwa sababu tayari tumeweza kuanzia na vitanda vitano, vitanda sita, tano ni zile zinafanya dialysis ya kawaida, na tena tuko na rumu moja tu tumefanya ya isolation for zile magonjwa ile inaweza kuambukizwa kwa wale wengine wakati wanafanya dialysis. Na kwa hivyo, na katika hii eneo ya Mount Kenya region hakuna kama hiyo unit ya kwamba mahali kuna isolation bed. Kwa hivyo hii ni ya kwamba Laikipia County tumejali si kuhudumia tu watu wa Laikipia County, lakini tunataka kuelezea hata watu wa Nyandarua, watu wa Nakuru na hata watu wa Nyeri ya kwamba within the Mount Kenya region we do care, and that's why we have decided to go that milestone ya kwamba tuanzie hata ya isolation kwa sababu ya wale wako na hayo magonjwa mengine ile inaweza ambukizwa kwa wale wengine wakati wanafanya dialysis.
Gavana Joshua Irungu akizungumza na wanahabari alisisitiza kuwa serikali yake imejitolea kuona kwamba sekta ya afya imeimarika, huku akiwahimiza wanalaikipia kutafuta huduma hizo katika hospitali ya Nyahururu kwani kila kitu kishwari.
Never again we want to kuona ya kwamba watu wetu wanakuwa referred to Nairobi au kule kwingine, wakati sisi kama serikali wale tumeshaguliwa na wananchi tumepatiwa na hiyo nafasi ya kwamba tuko na jukumu ya kuhakikisha watu wetu wa hata wapata hiyo shida ya kwenda kutafuta matibabu nje ya Laikipia County. Na tuambie watu wetu hata wale hawajaangaliwa, kwa sababu kuna wengine wanaumia kule nyumbani na labda hawajatabua ya kwamba labda wako na hiyo shida. Ni ya mzuri ya kwamba watu waanze hata kwenda once in a while regularly, kwenda kupimwa kwa hospitali so that the moment you answer the dialysis early enough itakuwa inakusaidia.
Mashini yenye tumekuja kufungua leo ya Renal Unit, wana Laikipia wetu hawataenda mbali sasa, walikuwa wanaenda Nakuru Nanyuki, lakini leo tuko hapa mji wa Nyahururu, tunafurahia sana.
Naye waziri wa afya kaunti ya Laikipia Bwana Albert Taiti alisema kuwa uongozi wa kaunti utazidi kuimarisha huduma za matibabu haswa katika maeneo ya kaskazini ambapo umaskini umekithiri.
But even in the north, we are doing quite a lot in the north, and we want to do an affirmative action so that we can have proper services for the north, and maybe the focus being on some of those health challenges that we've been having, especially with the communities in the north. We all know that Laikipia has two faces. It has the face of where we are defined as Mount Kenya people, and we have non-communicable diseases mostly. But also we have the other part of ASAL that is normally neglected, and I see we are doing very well, but we have the two faces and we have to cater for all these people. And I believe by providing those services of health and other services, we shall be able to even reduce the issues of insecurity in the north and so many other good things.
Laban Muhinda, Runinga ya Mzalendo, kaunti ya Laikipia.